Uingereza wametoa habari na iko mtandaoni. Wametoa habari inayosema hivi: serikali ya Tanzania imeingia makubaliano na kampuni inaitwa Carbon Tanzania. Carbon Tanzania juu ya kuifanya hiyo kampuni isimamie maeneo ya hifadhi za taifa, hifadhi sita za taifa: Burigi Chato ile ya Magufuli, Mahale, Gombe, Katavi, nyingine nini, Ugala. Zimefika ngapi? Zimefika tano, eh? Kuna ya sita naikumbuka. Hifadhi sita za Tanzania, hifadhi za misitu na hifadhi za wanyama pori. Ukubwa wa hizo hifadhi sita ni ekari 1,800,000. Ekari 1,800,000. Kwenye habari hiyo hiyo BBC inasema mwezi wa pili wa mwaka huu serikali ya Tanzania iliingia makubaliano ya aina hiyo hiyo na kampuni ya Dubai. Mnawafahamu wale ndugu zetu wa Dubai? Mnawafahamu? Mwezi wa pili wa mwaka huu mama ameingia makubaliano na wale ndugu zetu wa Dubai yanayohusu hiyo kampuni inaitwa Blue Carbon. Hii ya juzi inaitwa Carbon Tanzania, ya mwezi wa pili inaitwa Blue Carbon ya Dubai. Wao wamepewa usimamizi wa maeneo yenye ya hifadhi za taifa yenye ukubwa wa ekari milioni 8.1. Kwa ukijumlisha ya mwezi wa pili na ya juzi, mama amefanya udalali wa maeneo yetu wa ekari 9,900,000 maeneo ya hifadhi. Na katika habari hiyo inasema huu udalali, hiyo hela itakayopatikana watapewa TANAPA. TANAPA ni shirika la hifadhi za taifa, na wananchi nao watapata kiasi fulani. Wananchi yani nyie, yani nyie wa Vingunguti mtagawiwa na hawa marafiki zake mama, mtapata mgao wenu. Mnanipata? Kwa ndugu zangu, kinachoendelea nchi hii ni udalali mkubwa unaofanywa na serikali wa rasilimali zetu kuzigawa kwa wageni. Sio bandari tu, sio bandari tu, baba askofu. Bandari, biashara ya bandari imekwisha, wamechukua zote zote. Wameanza na moja, mkataba unasema zote. Kwa sio bandari tu, ni pamoja na nini? Na hifadhi za taifa. Ukitaka kujua kwa nini wananchi wanafukuzwa kwenye maeneo yao yanayopakana na hifadhi, inabidi uelewe hii biashara anayofanya mama. Uelewe biashara anayofanya mama, sio uhifadhi wa mazingira, Hiyo ni kisingizio tu. Wameshagawa nchi yetu kama walivyogawa madini Mkapa na Kikwete, kama walivyogawa gesi Kikwete. Sasa mama amegawa bandari zote na sasa anagawa ardhi hifadhi. Kwenye katiba yetu ya nchi ya sasa kuna mahali panasema hivi: hakuna mswada, miswada huwa ni ya sheria, hakuna mswada au hoja au jambo lolote linalohusu fedha litakalowasilishwa bungeni bila kwanza kupata idhini ya rais na likawasilishwa bungeni na waziri. Mambo ya kodi si mambo ya pesa, eh? Tozo si pesa, ushuru si pesa, makato si pesa, maaskari kikokotoo si pesa. Hakuna jambo lolote linalohusu yote hayo niliyoyataja ambalo litapelekwa bungeni bila kwanza kupata idhini ya rais na likawasilishwa bungeni na waziri. Kwa haya makato na vikokotoo na ushuru na tozo ni ya nani? Ni ya nani watu wa Vingunguti? Kwa katiba ya nchi hii ni ya nani? Ya Samia Suluhu Hassan. Mbona mnanyamaza? Maisha magumu tunayokabiliana nayo, hiki kilio ambacho kipo kila mahali ni cha nani? Cha Samia Suluhu Hassan. Bei ya mafuta ikiongezeka kwa sababu ameongeza kodi, ni kwa sababu ya nani? Bei za nauli zikiongezeka ni kwa sababu ya nani? Chakula, bei ya chakula ikiongezeka ni kwa sababu ya nani? Kwa sababu ndiye anayeongeza kodi kwa mujibu wa katiba ya nchi hii. Kwa mujibu wa katiba ya nchi hii. Kwa hiyo tuseme mambo kwa uhalisia wake. Pesa za nchi hii, huo mzigo mkubwa ambao tumebebeshwa wa kodi, wa tozo, wa makato, wa michango, wa hiki au kile, ni mzigo wa Ikulu ya Magogoni au Ikulu ya Mtumba Dodoma. Siku hizi tuna ikulu mbili, na pesa yote hii wanaila. Ndio maana huwezi ukaona kati yao asiyetembea na gari la milioni 400, 500, gari moja la mtu mmoja. Kama kila mmoja wao inabidi atembee na gari la milioni 400 au 500 lililonunuliwa kwa kodi wanazokunyang'anya wewe, itakuwepo ya kumsomesha mwanao? Itakuwepo hela ya kukutibu wewe hospitali? Itakuwepo ya kumtibu mama anayetaka kujifungua amepata shida? Itapata patikana hela ya kuwalipa vizuri maaskari hao? Huo ndio ukweli wa nchi hii, ndio ukweli wa nchi hii. Kwa hiyo hoja ya kwanza, hoja ya maisha magumu, hoja ya maisha magumu tuiseme sawasawa. Maisha magumu ni ya Samia Suluhu Hassan na CCM yake, ndio wametawala miaka Yote, miaka yote hatujawahi kuwa na serikali ya chama kisichokuwa CCM au TANU kabla ya CCM.